Rigathi Gachagua, the second deputy president of this particular country, was welcomed in Mathioya like a king. Najua sasa hivi Ruto mahali yako ako kwa kakona analialia kama mtoto because hey, watu wangu, ni kama mlima imeshikana. Nakwambia hapa mambo imechemka. Yaani nimeona mambo ambayo mimi sikuwahi yaona maishani mwangu, hata sikuwahi fikiria jambo kama hili linaweza fanyika. Watu wa bodaboda si kama wale wa Kindiki. Unajua wa Kindiki walikuwa wamelipwa, kila boda inalipwa so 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 so. Wakaenda huko alafu wakashinda njaa, watu watatu ndio walipatiwa tu mkate waweze tu kupiga picha. Sasa hii ilikuwa totally opposite. Ni makubwa. Nduthi zenye zilikuwa zimejaa huko na jeshi. Umeangalia jinsi ambavyo watu walikuwa wamefurahia huko. Mathioya ni kaa kuliwa wanatoka bro. Yaani mambo ilikuwa fire. Yaani wale watu wote alikuwa na expect ati Rigathi Gachagua akiondokea ile kiti ya DP hata kuwa hata na followers, hata kuwa anaweza unganisha watu kaa 12 waende mkutano ya Mnanda. Was totally wrong. Umeangalia live stream ya kwake, watu walikuwa wamejaa hivi. Campaign nakwambia it has generally officially started, na watu washaanza kujiweka side ya kwao. Najua walisemanga kama mnaishia vita, kama mnaenda vita fulani, lazima kila mtu achukue side ya kwake. Kama wewe ni supporters wa mpira, lazima usupport side yenye. He. Sikuwajua ati watu wanaweza jimobilize freely, yani waende tu kupokea tu Rigathi. Nakumbuka ile time ya impeachment, kuna jambo ambalo liliweza kufanyika ambalo watu wengi huonanga kama ni jokes, but DP was poisoned. But I'll talk about that particular whole story in the YouTube channel, that is Eve Media Kenya News channel. Hapo ndipo nitaongelea hiyo story ya jinsi ambavyo Rigathi Gachagua was poisoned ili sijui apelekwe hosi. Si tulikuwa nadhania ni stress, but sio stress, mtu wangu, ilikuwa imepangwa jamaa aweze kuuliwa hiyo siku. But before that, turudi hii story ya Mathioya imeni nice. By the way, I was one of those particular whole guys wenye hawakuwa na believe in this kadhe. Sikuwahi fikiria ati anaweza mobilize watu wengi, lakini jinsi ambavyo watu hawataki kusikia story ya hizi ya gava, mambo ni mengi. On a serious matter, by the way, mimi sikuwa nadhani ati after impeachment ataenda mahali. I was among those particular crowns ambao walikuwa nadhania maybe mtu kama Morara Kebaso ama Jimmy Wanjigi ndio watakuja kuchukulia, but ondoa hao watu wote kwa list, ondoa hata Okiya Omtatah. Wacha nikupangie ile squad mimi na predict ita win 2027. It is this particular whole squad of these particular four guys: Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka and Eugene Wamalwa. Hawa watu tano, mtu wangu, watafyeka Ruto. Oh. Jamaa atakuwa akiangalia hivi, anaangalia hivi, kazi itakuwa kulialia tu kama mtoto, because ile kivumbi atakuwa ameonyeshwa magari. Hey. Sijui ka hey. Nakwambia kadhee wale watu walikuwa huko ni wengi. Mi time nilionanga mkutano imefurika Wakikuyu hivyo ni time Uhuru alikuwa anafanyanga campaign, ama ikuwe ni Mugithi imepelekwa Western ya baba, hivyo ndivyo unaonanga wasee wametokelezea hivyo. But remember this, Maragua is a very small town, but jinsi ambavyo watu walikuwa wametokelezea, unaonanga ushaenda mahali place ka town kadogo, alafu unapata town mzima imefunga maduka kwenda kujiangalia mtu fulani kama sinema. That was the whole same situation Pale Mathira. Mathioya, sio Mathira, Mathioya. Mathioya is in Murang'a and mkumbuke hii wiki bado Kindiki anaenda Murang'a kufungua choo. So nataka tugoje tuone wakati mbogi ya Kindiki itakuwa ikienda kufungua choo, tuone ni watu wangapi watakuwa ile area. But I am assuring you 100% huyu jamaa ashaanza kutake over. Alafu wakaingia pale church, kuna ngoma fulani iliweza kuibwa ya kufukuza Ruto. Upeleke upuzi na huko, sijui yeye ni mwizi, apeleke huko, yaani ya watu hawamtaki tena. Yaani mambo iko hivyo kwa ground, na ndio tunaanza bado, hata time ya campaign haijafika. It will be definitely nice. Mimi sasa nataka kuona ile time ya Kindiki, hiyo ndio nangojea sasa tuweze kuanalyze because hii ilikuwa moto. This guy has cleared the mountain. The mountain is only singing praise and worship for this particular guy. Yaani unaingia pale unasikia mudo ni wa Munyoro, mudo ni wa Munyoro. Yaani kila mtu anakuambia kura zote tunazipeleka wa Munyoro. This time round hakuna kuchezwa. So according to me, jinsi naona mambo yatakuwa this time round, the guy mwenye atakuwa pale kwa table, kila mtu ako na chama yake. Of course, Rigathi Gachagua anaingia pale na chama yake. Huyo mwingine Kalonzo Musyoka anakuja na chama yake kama kawaida. Tulikuwa nimesahau Martha Karua ako kwa hiyo mbogi, my guy, ako kwa hiyo mbogi. Ndo maana mi nakwambia siku zote huyu jamaa anachukua kura zote anafululiza hivi, yaani atafagia hivi. Ushaiwekea mtu nyama na sio ya kawaida, unamwekea chicken lollipop kwa sahani, unaonanga ana. Ushaiona ile video ya Onsongo wakati alipatiwa chicken lollipops na Oga Obinna? Hiyo wakati alikuwa anazifanyia hivi. Sasa hivyo ndivyo Ruto atafanyiwa 2027, anafinishiwa kumaro before gidhaa hata ifike, before hata gidhaa ifike, ile gap atakuwa ameachwa nao mtu wangu, it will be historical. Sasa wachana ile ya Donald Trump ambayo tulikuwa nasema ati sijui atakuwa ameachwa. My guy, Ruto presidency is over. Watu washaanza kujipanga, hujasikia Gen Z wameanza kuchukua kura? You guy, my guy. In fact, mi namwombea Raila Amolo Odinga achukue AU because akichukua AU mambo sasa ni bado hata akikosa kuchukua AU hakuna ile potential, asha lose the ground because watu ambao walikuwa hapa mbele ma defenders wake sana washaanza kumuondoka, ashaona huyu gadhe hakuna place ambayo alikuwa anatupeleka ambayo inafaa. Yani mambo iko hivyo, watu wangu wa power, stay tuned. Hii video part 2 yake tunaweka pale YouTube, yani exclusive. So TikTok tutaikatia hapa, but hiyo ingine mtaipata YouTube, mtu wangu. Watu wangu, tuonane. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, kesho pia ni siku.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.